Kufuatia soko la Vetenari jijini Dar es Salaam kuwaka moto usiku wa kuamkia leo Mei 30, 2022, wafanyabiashara wa soko hilo wamezungumza kwa uchungu kuelezea mali walizopoteza huku wakimwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuwasaidia. Waandishi wetu Isa Mnali na Richard Bukos wamefika kwenye soko hilo na kuzungumza na wafanyabiashara hao pamoja na makamu mwenyekiti wa soko hilo ambao wameeleza kwa undani masikitiko yao.
Asante, naitwa Rose Robinson Kimambo, ni mfanyabiashara wa soko la Tazara Vetenari. Mi naishi Mbagala. Nilipata taarifa by saa 10 kasoro, kwa hiyo nikajiandaa saa 10 alfajiri nikaondoka pale. Kufika hapa nimefika kama saa 10 na dakika 4. Nilipofika hapa ndo nikakuta soko letu kama hivyo limeungua, mali zote zimeungua. Nilikuwa nimelaza tenga 20 za ndizi, zote zimeungua. Nina kibanda cha vinywaji na chenyewe kimeungua. Kwa ni hivyo yani kwamba yani hatukuokoa kitu chochote, nimekuta vitu vyote vimeshaungua.
Lakini masuala ya masoko kuungua moto yamekuwa mara kwa mara yakifululiza. Je, nyinyi mlikuwa mkiishi kwa tahadhari gani mahali hapa? Maana mara leo pale Karume, mara sijui Mbagala, wapi na wapi. Nyinyi mlikuwa mkiishi bila tahadhari yoyote kweli?
Kwa kweli hapa hatujawahi kuishi hata kwa tahadhari yoyote. Tulikuwa tunaishi tu kwamba tupo sokoni tunafanya biashara hivyo, yani hatukuwahi kuchukua tahadhari yoyote.
Aha, nafikiri labda pengine ulipofika hapa ulisikia chanzo kitu fulani, japo hakuna chanzo kamili kinachojulikana mpaka uchunguzi wa baadaye, lakini kwa awali mlisikia chanzo ni nini?
Hatujapata chanzo wala mimi mwenyewe sijasikia kwamba chanzo ni nini, ila tumeambiwa tu moto umeanzia kule pembeni kule pembezoni kule ndio moto ulikoanzia. Sasa mimi ninachojiuliza tu, yani moyoni mwangu huwa najiuliza, kwa nini hili tatizo la moto linatokea tu masokoni? Kwa nini lisitokee benki tukajua kwamba hata benki nako kunaungua? Lakini kila siku ni masoko, ni masoko, ni masoko. Ni kwa nini tu sisi watu wa sokoni, wafanyabiashara wadogo wadogo tunaendelea kuathirika? Umepata kamtaji ile unakuza kuza kamtaji kako siku mbili tatu, matokeo yake tena ndio hivyo kanaenda kanatitia. Yani in such kwamba yani kwa kweli huwa tunateseka, ni ile tu basi. Ili mama atuangalizie na ili, kwa sababu hili tatizo limetokea, mimi ni mama na mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, najikimu kupitia biashara yangu hii ya ndizi na kioski. Sasa mama naye aangalie kwa kweli hili tatizo kwa nini linatokea masokoni, alichukulia kwa undani. Inawezekana kuna sosi ambayo inatokea, kwa nini masoko tu isitokee kwenye mabiashara mengine makubwa makubwa ya watu wengine huko.
Umepata hasara kama kiasi gani kwa makisio ya haraka haraka?
Hasara niliyopata ni kubwa sana. Yaani kubwa sana, kwa sababu hata gari iliyokuwa kwamba iniletee mzigo leo ambayo ishushe sokoni hapa, ina maana mzigo wangu umepitilizwa, umepelekwa Temeke Stereo. Kwa maana kwamba yani leo nipo tu, yani hata mia sijashika kwa sababu mzigo wote umepelekwa tena Stereo. Ukija ukijumlisha na tenga zilizopungua, mafriji yaliyoungua, yani siwezi kufanya jumla ya shilingi ngapi. Ni hela nyingi. Hela nyingi sana.
Na labda uongozi wa soko hapa unawaeleza nini mliopata madhara hayo?
Uongozi wa soko kwa kweli nao wamejitahidi kutusaidia sana, kwa sababu wao ndio wamejitahidi kutupigia na simu, kutupa taarifa. Nasikia mwenyekiti wetu wa soko ndio wa kwanza kupiga fire. Fire wamekuja hapa wakawa wanazugazuga tu hapa, wakati huo soko linaendelea kuungua.
Poleni sana.
Asante, tunashukuru.
Mimi kwa jina naitwa Sikuzani Isa, ni mfanyabiashara wa soko la Vetenari. Tumepata majanga ya moto. Ilikuwa saa 10 usiku. Kijana wangu wa kazi alinipigia simu, akaniambia, mama, una taarifa soko limeungua? Nikamwambia sina taarifa. Akaniambia basi soko limeungua. Basi pale ikabidi nijiandae haraka haraka, nikachukua bodaboda. Kufika sokoni kweli soko limeungua lote. Kwa kweli tumepata hasara kubwa, na pia mizigo mingine ndio tulishusha jana kwa ajili ya kuiuza leo. Tunaomba serikali jamani ifuatilie hili swala kwa kina, kwa sababu swala la moto limekuwa endelevu sana.
Wewe unafanya biashara gani soko hili?
Mimi nauza matunda parachichi. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia afuatilie hili swala kwa kina sana, kwa sababu hii moto inatuathiri sana sisi wafanyabiashara. Kama leo hatujafanya biashara kabisa, vitu vyote vimeteketea. Tunaomba serikali ifuatilie kwa kina sana.
Aha, mmesikia chanzo cha moto ni nini labda?
Chanzo hakijajulikana kwa kweli, kwa sababu anasema ni shoti ya umeme, lakini hatujajua kama hiyo shoti imeanzia upande gani.
Mmepata hasara gani ya kupoteza nini na nini labda, na pamoja na pesa labda pengine kiasi gani?
Mimi jana nimeingiza mzigo kama wa milioni 1 na vitendea kazi vyote vilikuwa pale kwenye biashara, kwa hiyo vyote vimeungua, kwa hiyo ni hasara ya moja kwa moja.
Pole sana dada.
Asante.
Mimi naitwa Shaibu Hamisi. Mimi ni katibu wa mboga mboga soko la Tazara. Na tumepata janga kubwa sana kuunguliwa na soko letu. Mimi nilikuwa nipo nyumbani nikapigiwa simu saa 9:30 usiku kwa soko linaungua. Na kwa baada ya kupata taarifa hizo ilibidi niwahi hapa. Lakini nilipofika hapa nimekuta kila kitu kimeungua. Na chanzo cha moto kwa kweli mpaka sasa hivi bado hakijajulikana. Mpaka sasa hivi bado hakijajulikana. Lakini hasara ambayo imepatikana ni kubwa mno. Kama unavyoona mazao yameharibika, majengo yote yameshaungua yote, hakuna hata kitu kilichotolewa hapa. Kwa maana hili ni tatizo kubwa sana.
Poleni sana. Kwa hiyo labda pengine mnajadili nini sasa hivi?
Sisi kama wafanyabiashara, sababu wengi wetu tuna familia, tuna mikopo, tunategemewa na familia zetu. Tunaomba tusafishe, tunaiomba serikali turuhusu tusafishe maeneo yetu tuanze kufanya biashara. Sababu bila biashara tuwezi kumudu maisha, gharama za maisha zipo juu bwana. Sawa.
Okay, poleni sana.
Tumeshapoa bwana.
Naitwa Omar Mbwana au Michuzi, makamu mwenyekiti wa soko la Tazara Vetenari. Kwa kama saa 8:24 pigiwa simu, makamu, soko linawaka. Nikampigia simu mwenyekiti. Mwenyekiti tukajaribu kuzitafuta faya tukazipata. Basi kwa sababu tulikuwa majumbani inabidi tutoke tuje. Kufika hapa kweli tukakuta moto umewaka, na kwa bahati nzuri faya na hazikuchukua muda mrefu, zenyewe zikawa zimefika. Baada ya faya kufika, kulikuwa na shida kidogo ya watu wa umeme. Watu wa umeme tukawapigia simu na wenyewe walipofika, ila kwa sababu moto ulikuwa tayari umeshapamba, ndio ikawa nao wamejitahidi kuuzima, ikawa imefikia hivi. Kiukweli kwanza tunashukuru hata na watu wa faya, tunashukuru kwa muda ambao walifika muda mwafaka, sema moto ulikuwa mkubwa. Na kwa sababu faya zilifika nyingi ndio ziliweza kutusaidia, lakini kama zingekuwa chache na wasingefika kwa muda mwafaka kulingana na moto jinsi ulivyokuwa unawaka, basi huenda hata na hizi sehemu zingine zingeungua zote. Soko kama mnavyoliona limeungua. Kwa bahati nzuri haukufika muda mrefu, meneja masoko amefika, mkuu wa wilaya amefika, mkurugenzi naye amefika, mkuu wa mkoa amefika na viongozi wengine wametukimbilia, wakawapa pole wafanyabiashara na kuambia kwamba wawe watulivu, serikali ipo pamoja nao. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi katika kipindi hiki kigumu, serikali iko pamoja nao. Kwa hiyo kama unavyoona wafanyabiashara wamepata hasara sana, biashara zao zimeungua zote. Yaani mtu biashara kibanda, unajua moto wa usiku unakuwa na shida sana. Mtu amelala nyumbani, kama ingekuwa mapema basi angalau watu wangeweza kujitahidi kutoatoa vitu, lakini moto umefika usiku na vitu vimeungua vyote.
Kwa haraka haraka labda pengine kwa faida ya mtazamaji, soko hili linadili na nini na nini na nini?
Soko hili lina biashara mbalimbali. Soko hili linafanya biashara za matunda, tuna mamalishe, tuna gonga gonga, tuna watu wa viwanda vidogo vidogo kama hivi unavyoviona. Biashara nyingi watu wanafanya na tuna wafanya biashara wengi.
Sasa kuna biashara ya mbao pia.
Biashara za mbao pia zinafanyika.
Naona kuna vijana wanaokota okota hapa mabaki baki yaliyo nani. Ni kina nani hao? Ni wahusika au ni vijana kutoka sehemu zisizoeleweka?
Unajua hali kama hii ikishatokea kuna vitu vingine ambavyo wenyewe wanachukua chukua, alafu kuna vitu vingine kama misumari hiyo ndio unakuta watu wanavamia tena wanaokota okota, ila tuna ulinzi wa kutosha tangu asubuhi, tangu usiku muda ule uliotokea mpaka sasa hivi bado tuna ulinzi wa kutosha ndani ya soko letu.
Asante sana.
Asante sana.
Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.